Yes guys, leo tutakwenda kuangalia jinsi ya kuweza kupea simu mbili kwenye WhatsApp moja. Yaani simu moja mnatumia WhatsApp mbili ama watu wawili. So hii ndo trick pekee unaweza kuitumia. Kawaida nikiingia katika simu yangu hapa natumia WhatsApp Messenger ya kawaida. So hii simu nyingine nitapaswa kudownload WhatsApp Messenger kama kawaida. Hii hapa nitakwenda kufungua WhatsApp Messenger. So hii WhatsApp inaniambia niweze kufanya registration. Nitakwenda ku accept terms of services. Ikishaleta sehemu ya kuweka namba, nitakwenda kugusa huku juu kwenye vidoti vitatu and then nitagusa sehemu imeandikwa link as compare. So nitakwenda kuacha isearch hapa mpaka inipe hii QR code scan hii. So na mimi hapa nitatoka, nitaenda kwenye simu yangu, sorry, nitaingia huku juu kwenye vidoti vitatu, halafu nitachagua sehemu imeandikwa linked device. Linked device nitakwenda kugonga sehemu imeandikwa link a device. So itaniambia use a mobile data, ta accept. So baada ya hapo itanidai niweze kuverify either fingerprint ama niweke pattern yangu. So nishaweka fingerprint. So nitakwenda kuskani hii simu ili niweze kupea hapa, nitakwenda kuiscan. So kwa sababu imenipa kamera, nitakwenda kuchukua simu yangu, nitakwenda kuskani hapo. So ina log in, tunasubiri hapo, zinakwenda kupea. Guys, tumeshafanikiwa kuweza kupea. So tushapea WhatsApp hizo hapo. So hii WhatsApp moja itakuwa inatumika katika simu mbili. Kama upata kuona chatting zote zinakuwa appear huku na huku, so zote zimekuwa shared. Asante sana, naitwa Swaibu Sajiriwa. Usahau kunifollow, kusubscribe YouTube channel, lakini pia kuweza kunifollow pale kwenye TikTok kama Sjiriwa.